Siwezi kubeba mimba, nitamwambia nini mume wangu? Nilikwambia tutumie kinga ila ukasema hutasikia utamu. Sihitaji kusikia habari zozote kuhusiana na hiyo mimba. Hii movie inaitwa A Cheating Wife. Kaa kwa kutulia tuitazame kwa pamoja. Huku klabu kume happen kinoma, uno la malaika linamwagwa hadharani. Hapa shots zimepigwa za kutosha. Yaani kila mmoja ana enjoy na bebe wake. Ingekuwa huku nyumbani kwetu tungeiita Kendwa Full Moon Party. Yaani ni full kuenjoy tu na bebi wako. Mwamba hapa anaitwa Mike. Hii piskali ni mali yake halali kabisa. Binti anaitwa Lauren. Mike vibe la kutosha, kwani ametoka kupiga vyombo na anaelekea nyumbani kupiga chombo ambacho kimejaa nyamanyama nyingi. Kipenzi, naomba upunguze mwendo. Wanawake ni watu makini sana kuchukua tahadhari. Mike hasikii wala haelewi nini mke wake anazungumza. Kama umelewa, naomba niendeshe mimi. Ondoa wasiwasi baby, mimi ni dereva mzoefu kabisa. Haikuchukua muda, ajali mbaya ikawafika uso kwa uso, yani ni vioo tu ndo vilivyoonekana. Kwa ajali iliyomfika mwamba, fahamu zikakata. Hospitali washikaji wakafika na pisi zao kumuona rafiki yao Mike. Daktari anawatoa wasiwasi kuwa Mike atakuwa sawa. Wanaume, naomba mnione ofisini kwangu. Kwenye wodi ya wagonjwa akasalia Rita, huku maneno ya uchungu yakimtoka. Mike, simama imara, tunakupenda na Raulin anakupenda sana, yupo sawa na anatamani pia upone. Chumba cha daktari anaulizwa Nelson pamoja na Beni, kwa nini mlimruhusu aendeshe gari akiwa chakali? Tulimwambia dokta, lakini hakukubali. Dokta, tunahitaji kufahamu majibu kama mwamba atasimama tena kwa miguu yake au hatosimama tena. Itamchukua muda na ni muda mrefu kurejea kwenye hali yake. Dokta, tunaomba mjitahidi kadri ya uwezo wenu. Sisi tupo tayari kulipa gharama yoyote ili Mike arejee kwenye hali yake. Msijali, tutajitahidi kadri tuwezavyo ili Mike arejee kwenye hali yake. Mwezi mmoja baadaye, dokta anatoa ripoti kwa mke wa Mike. Ajali imeathiri mfumo wa mayai yake, hivyo itamchukua muda wa miaka 5 ili arejee katika ubora wake. Dokta, mume wangu atakaa kwa miaka 5 kwenye kiti bila kuchikwichi? Lauren chozi likamdondoka kwa taarifa aliyoipokea kutoka kwa daktari. Baada ya siku kadhaa kupita, fahamu zikarejea kwa Mike na rafiki yake anamkumbusha madhara ya mitungi na mwendo usiopoa imemweka kitandani na itamgharimu miaka 5 ili aweze kulikava kwenye hali yake. Mike akamwomba mshikaji wake Nelson aishikilie nafasi yake ofisini. Nelson ikawa ngumu kulipokea, ila Mike akamsisitiza afanye hivyo kwa ajili yake. Nelson akapiga tiki, kwani ushikaji wao ulikuwa ni wa muda mrefu na ni wa kusaidiana kwenye shida na raha. Ofisini Nelson ikaanza siku kwa timbwili timbwili na bebi wake. Anautaka na anaitaka mechi ichezwe humu humu ofisini, hana cha kusubiri. Nelson, umekuwa busy sana na kazi zako kuliko kunizingatia. Mimi nahitaji Nelson. Yaani Rita hapa anachokihitaji ni muhogo wa jang'ombe tu ili njaa yake ipate kupona. Oh, samahani sikubisha hodi. Ni Raulin alikuwa ameingia ofisini pasi na kubisha hodi. Kimtindo akawa amelikata vibe la Rita kwa mpenzi wake Nelson. Rita akalichapa busu kwa Nelson huku Lauren akipata mguso wa kihisia. Ofisi kwa sasa ipo chini ya Nelson na mke wa Mike, bidada Lauren. Nakushukuru sana kwa kujitoa kwako kwa mume wangu. Umekuwa ni rafiki wa tofauti sana kwa familia yangu. Usijali shemeji, ondoa shaka. Nafanya hivi kwa ajili ya rafiki yangu na nipo tayari kufanya lolote kwa ajili yake. Huku bedroom, Beni anakitupa kwa bebe wake Lilian. Anamuuliza, baby, umeisikiaje? Lilian anamjibu, anamwambia kwamba kawaida, ila anamsogeza karibu na kumwambia utakaa poa kipenzi changu. Beni anamwambia najisikia vibaya sana kipenzi changu, kiwango changu cha shughuli kimeshuka kabisa, unastahili mwendo zaidi ya huu kipenzi changu. Lakini Ben, mimi ndo nayepaswa kulalamika. Kwa nini wewe ulalamike kwa niaba yangu? Nimekueleza nipo sawa, usijipe pressure, uwezo wako utarejea tu mpenzi wangu. Benson kiwango chake cha kwichikwichi kilikuwa kimeshuka kabisa, kutoka kwenye dakika 10 sasa ni Mr dakika 2, 2 minutes man. Inauma sana washikaji wangu, omba isikukute hiyo. Nyumbani kwa Mike, mke wake anatuliza mawazo kwa mvinyo, huku kumbukumbu za mipinduko hazimuishi kichwani mwake. Mwanamke afanye nini zaidi ya maumivu yaliyojeruhi moyo wake? Ni chozi tu linamtoka. Siku zikasogea, Raulin akabidi akubaliane na ukweli kuwa mume wake ataketi kitandani kwa miaka 5, hivyo subira inahitajika kuomba dua mume wake arejee kwenye hali yake ya kawaida. Nyumbani Raulin ametembelewa na Beni, rafiki wa mume wake. Beni uchu umemjaa na anafunguka walau apate mechi moja tu kwa mke wa rafiki yake. Habari hizo zikamchefua Raulini na bila kupepesa macho akamtimua ndani ya nyumba yake. Sihitaji kukuona tena na sihitaji kuona mguu wako ukiwa umekanyaga ndani ya hii nyumba kuanzia leo. Hasira za kutongozwa na Beni akazihamishia kwa shosti zake. Sihitaji kuwaona tena karibu yangu. Rita na Lilian, sihitaji kuwaona mkikanyaga nyumbani kwangu. Wakabaki wameduaa, kwa Kwani ni nini kimemkuta Lauren mpaka kutueleza maneno kama hayo? Pengine labda msongo wa mawazo, hatuwezi tukajua. Hilo nalo likapita. Ofisini Raulin anamweleza Nelson ushenzi wa Beni, ila anavyojimwaga kwa mshikaji ni kama anautaka hivi. Natamani mume wangu angekuwa sawa. Amenivuruga, amenivuruga Nelson. Hapa sijiwezi na mwili wangu nahisi umeishiwa nguvu. Naomba unidrive kunipeleka nyumbani. Nelson hakuwa na mafikirio zaidi ya kumsogeza hadi nyumbani kwake. Basi mimi nikutakie usiku mwema. Lauren akamsubilisha Nelson. Nahisi upweke sana kuwa peke yangu. Huwezi kuwa na mimi usiku wa leo? Nelson akakubali, ila ni muhimu nitoe taarifa kwa mpenzi wangu Rita. Lauren kusikia tena taarifa akamwambia sawa, hakuna shida. Ikabidi watakiane usiku mwema. Kwenye meza ya chakula Lauren anashiba mawazo na sio msosi. Kumbukumbu za shosti yake Rita akimzungumzia Nelson hazimuishi kichwani. Pombe bana, msema kweli, Rita alipiga vyombo zikapanda kichwani, akafunguka ukweli kwa rafiki zake kwamba bwana yake Nelson shughuli anaiweza sana, yaani ile mwanaume mashine akikukamatilia unaweza ukahisi dunia yote unayo wewe. Stori za Nelson kwa rafiki yake Rita zikawa zimemwingia Raulin na joto likawa limemshika. Ni siku sasa mechi haijachezwa kutokana na hali ya Mike. Huku upande wa pili bomba zimeshika moto. Nelson ameshindwa kujishikilia kabisa kwa Beni na ameenda kumchana makavu kutokana na kitendo ambacho amekifanya kwa mke wa rafiki yake. Beni, sijatarajia kabisa we kufanya vitu vya hovyo namna ile. Unawezaje kuthubutu kulala na mke wa rafiki yako tena bila aibu unamueleza? Beni kibao akakigeuza kwa Lauren, yeye ndo alitaka nimpee mashine lakini nikakataa. Sasa kosa langu ni lipi hapo? Usinieleze huo upuuzi, na ninakuomba kaa mbali na Raulin. Nikikuona upo karibu naye utakipata unachokitafuta. Hapo hospitali kuna huyu dada anaitwa Doris, ni msaidizi wa kazi za ndani nyumbani kwa Mike. Anamzingatia sana bosi wake kwa huduma ndogo ndogo ambazo anapaswa kutimiza mke wake. Bosi, lakini mkeo alipaswa kuwa hapa kukusaidia. Ndiyo Doris, ila yuko busy sana na kazi za ofisini na yeye ndo mwangalizi kwa hivi sasa. Mike anamshukuru sana Doris kwa kampani anayompa hospitali hapo. Nimeenjoy sana kitabu ulichoniletea. Jisikia amani bosi, nitakuletea zaidi ya hicho kama utahitaji. Huku nyumbani kwa Mike, Nelson amekuja mkuku mkuku. Raulin, upo sawa? Simu yako imenishtua, sijisikii poa. Wacha tumpigie dokta. Hapana, usimpigie dokta. Naomba unipeleke chumbani kwangu, nitakuwa sawa tu. Vipi kuhusu Doris? Amepeleka chakula kwa Mike. Mihemo anayoitoa Raulin ni kama amekaria koo. Nelson akamkokota mpaka chumbani kwake. Usijali, utakuwa poa. Nelson, kama hutojali naomba nikuombe kitu. Nelson akakubali kumsikiliza. Naomba unipeleke msalani nikaoge. Raulin anatumia kila kodi ya Cuba ili Nelson aweze kuelewa nini anakihitaji kutoka kwake. Afanye nini Nelson zaidi ya kukubaliana na kile anachoambiwa na Raulin? Akampisha Raulin ili aweze kufunga taulo. Bibi alivyojiweka fiti akamuita Nelson chumbani, lakini shughuli ikawa tofauti na ile ambayo Raulin alimtaka Nelson amsaidie kumpeleka msalani, na sasa anataka mjegeje wa Nelson. Nelson kisukari kikampanda na akaondoka kwa hasira. Wakati ana drive huku simu zinaingia za kutosha tu za Raulin, ila anazimute. Nelson akafanikiwa kuuvuka mtego wa nyumbani kwa Raulin kumtaka kimapenzi. Ofisini jambo likaendelea pale ambapo liliishia nyumbani. Lauren anamueleza Nelson vile ambavyo anajisikia. Nahisi upweke, nafanya hivi kwa sababu sina namna. Mume wangu atakaa kitandani kwa miaka 5. Nelson, litazame hili, nazidi kufa ndani kwa ndani. Waswahili walinena wakamaliza na wahenga walipigia mstari. Hakuna mkate mgumu mbele ya chai. Nelson afanye nini? Balkoni ikachomolewa na Raulin akanyonya vile atakavyo. Doris ni zaidi ya mdada wa kazi kwa namna anavyomjali Mike. Anamjaza maneno ya kurejesha tumaini na kumweleza azingatie sana mazoezi ili aweze kurejesha uwezo wake wa kutembea. Nyumbani kwa Beni huku ni night meeting, anaizagamua tu ya Lilian vile atakavyo. Anakitupa kwa shangwe kinoma. Hatimaye mwanaume wangu amerudi. Leo mechi ilikuwa tamu sana. Bebi, hujui tu ninavyojisikia. Beni alivyojazwa kichwa akataka akirudie tena. We mwanaume unataka kuniua? Beni akarudisha hali ya kujiamini baada ya urijali wake kurejea sasa. Likapita hilo la nyumbani kwake likarudi huku kwa Mike. Doris akiwa anatoka anaziona nguo kwenye kochi. Muda anazishika kuzitambua, sauti ya kicheko ikamkurupua kujificha. Ni Nelson na Raulin wamejiachia na raha za penzi la kuiba. Doris haamini kwa hili analolishuhudia hivi sasa kwa macho yake. Sauti ya SMS kwenye simu ya Doris ikamshtua Raulin. Umesikia kitu? Nelson anamtuliza kuwa hamna kitu chochote, ni mawazo yako tu.
Lakini Raulin hakulizika na kutaka kujua sauti hiyo imetokea wapi. Doris, Doris, au hii nyumba ina mizimu? Akasepa zake chumbani. Doris akapata mwanya wa kutoka, lakini anasikitika kwa yale ambayo ameyashuhudia kuwa Nelson anakula kiboga cha Mike tena nyumbani kwake na ni washikaji kabisa. Do, mambo yanaumiza sana haya. Siku zinakimbia na harakati za kazi zinakwenda kama kawaida. Hospitali Nelson na Raulin wanampa taarifa Mike wanatakiwa kusafiri kwa siku 3 kikazi. Mike akaonyesha mashaka, ila Nelson akamwambia kuwa yeye ndio bosi, ana jukumu la kukubali ama kukataa. Mike hakuwa na namna zaidi ya kukubali na kuwapa go ahead kwa safari ambayo wanahitaji kwenda. Baada ya urijali wa Ben kurejea, sasa akaenda kujaribu mtambo kwa bebezi nyingine, lakini kaileta ndani ya nyumba yake. Ghafla binivu Lilian pia naye akawa amerejea nyumbani kwake. Anahisi amepigwa na kitu kizito kwa hiki anachokishuhudia mbele ya macho yake. Yaani Ben, umeamua kuleta mwanamke ndani ya chumba ambacho tunakitumia mimi na wewe. Aka kamlupo kakakurupuka kuuliza, Ben, kwani huyu nani yako? Kwa hasira Lilian akashindwa kuendelea kusubiri na akaondoka. Kimbembe kikabaki kwa mchepuko na Beni. Mchepuko umegoma kuondoka ndani ya huu mjengo. Nyumbani kwa Mike, Raulin anampokea mchepuko wake Nelson. Mambo yamechangamka. Safari walioisema kwa Mike kuwa watasafiri kwa siku 3 ni ya wao kuenjoy ndani ya huu mjengo. Raulin kwa namna anavyoutaka kutoka kwa Nelson ya kusubiri wapande upstairs. Alichokifanya ni kufungua vishikizo hapo hapo, ikibidi ichapwe hapo hapo. Lakini starehe inaharibika baada ya mlango kugongwa. Raulin kuchungulia ni Rita. Chapchapu akaenda kumkurupua Nelson ili aweze kwenda chumbani. Rita kuingia yupo na begi lake. Raulin anauliza, umekuja hapa kufanya nini? Raulin, ni maswali gani hayo ambayo umeanza kuyauliza? Nimekuja kwa rafiki yangu, naanzaje kutoa taarifa? Nilishakwambia siwahitaji kuwaona nyumbani kwangu, lakini mbona jasho linakutoka? Nilikuwa nafanya mazoezi hapa ya kupunguza punguza uzito. Raulin, na mazoezi ya kupunguza uzito umeanza lini? Raulin akiwa anaendelea na mazungumzo, mlango pia ukagongwa. Kwenda kuchungulia ni rafiki yake Lilian. Mlango kufunguliwa, Lilian machozi yanamtoka na begi analikokota. Hey guys, hivi mmekuja kutafuta nini hapa? Lilian anaeleza kuwa amemfumania Beni, nimempigania sana yule mwanaume, nimemtoa kwenye dakika 2 mpaka kurudisha wanaume wake, lakini ndo ananilipa mabaya haya. Hey, Rita kusikia dakika 2 akauliza, unamaanisha nini kuzungumzia dakika 2? Namaanisha kuwa bora kwenye tendo. Hey, nashukuru Mwenyezi Mungu. Mimi Nelson. Hazikupita hata dakika 2 mlango tena ukagongwa. Raulin anahisi kupasuka kwa starehe zake kuharibika kwa marafiki zake kufika nyumbani kwake. Kuchungulia ni Ben. Wewe naye umekuja kutafuta nini hapa nyumbani kwangu? Ben hakutaka mazungumzo mengi akazama ndani. Raulin anamuuliza Rita, Lilian ameelekea wapi? Ameenda chumbani. We, presha ikamshika bidada, huko chumbani ndiko aliko Nelson. Sasa anataka kuharibu mipango. Raulin alichokifanya ni kumchomoa Lilian chumbani chap kabla jambo lake halijasanukiwa. Kisha kumtafuta Nelson. Mwamba alikuwa ameubana zake chooni ili asiweze kugundulika. Hamna yoyote aliyokuona? Ndiyo baby, hakuna yoyote aliyoniona. Hospitali Mike amebaki kuwa wa Doris kwa uangalizi pamoja na huduma pia. Chumba cha daktari, Doris anamuomba dokta asimruhusu Mike kwenda nyumbani kutokana na mazingira ya mke wake kufanyia upuuzi wake ndani ya nyumba ya mume wake, na anamuomba hii iwe siri baina yao ili Mike asiweze kugundua. Kweli hii dunia hauna chako. Lauren anafurahi kinoma kukichapa tena kwenye kitanda anachokitumia yeye na Mike bila ya stress ya aina yoyote. Tukistaajabu ya Musa ya Firauni hatujui tutayaona lini, lakini ndo haya ambayo yanajili kwa kizazi cha hivi sasa. Hospitali Doris kama kawaida yake anaichua miguu ya Mike na anamwambia jaribu kuinyanyua miguu yako we mwenyewe. Mike kujaribu bwana zoezi akalifaulu. Kwa furaha Doris akamuita daktari ili aweze kushuhudia maendeleo ya mgonjwa wake. Mike anaendelea poa sasa. Dokta akatoa pongezi kwa Doris kwa kazi nzuri anayoifanya kwa bosi wake Mike. Lakini huku upande wa pili Lauren akiwa kwa bedi anamweleza Nelson ana wasiwasi sana na Doris kuvujisha siri ya kile kinachoendelea baina yao. Mimi pia sina amani sana kuwa ndani ya hii nyumba, bora tubadili eneo. Pendekezo likapita, hoteli ihusike itakuwa salama sana kwa upande wao. Siku zikapita na masaa yanazidi kusogea. Kama kawaida ya Doris anahakikisha kuwa anaichua miguu ya bosi wake, lakini kutokana na hali ya Mike kukaa sawa, hisia zikamkamata hivi na hakuwa mbishi kukiwasha na Doris, kwani ni siku nyingi alikuwa hajaipata. Huku kwa ofisi Rita anamwashia moto Nelson. Kuna hisia anazozipata kati ya Raulin na Nelson, kuna jambo linaendelea kati yao. Namfahamu sana shosti yangu, ninakuomba ujiweke mbali naye. Kwa hiyo Rita, unahisi kama mimi ninachiti? Sijasema hivyo, ila nakuomba uwe mbali naye. Wakati vuta nikuvute zikiendelea ndani ya ofisi, Raulin akaingia. Wapendwa, mbona kama mnarumbana? Tunabishana kuhusiana na rangi ya keki ya harusi yetu. Nimemwambia pinki itapendeza, ila yeye anataka iwe nyeupe. Rita hakutaka kusubiri, akabeba mkoba wake na kupepea. Lauren akulizika akauliza, kinaendelea nini hapa? Mbona kama kuna hali haipo sawa?
Usijali mpenzi wangu, nitakwambia tukiwa hoteli. Hospitali Mike na Doris wanacheza karata kusogeza masaa, ila ghafla Doris akakimbia msalani kutapika. Doris, toka jana na kuona haupo sawa, kwa nini usimuone daktari kwa ajili ya vipimo? Majibu kutoka chumba cha daktari yanampa hongera kwa ujauzito. Doris anahisi ubaridi, anarudisha majibu kwa Mike kuwa yeye ni mjamzito. Mike anamuuliza nani ni muhusika wa huo ujauzito. Doris anamwambia muhusika ni yeye. Inawezekana vipi? Mimi na wewe tumeshiriki mara moja tu, sasa unawezaje kuniambia ujauzito ni wa kwangu? Doris anahisi kuchanganyikiwa, anamueleza Mike, sitamani kuwa hapa tena, natamani niende mbali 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 na hapa. Bosi, mimi sina mpenzi na sijacheza shughuli hii kwa muda mrefu na mtu yoyote zaidi yako wewe. Likapita la Mike pamoja na Doris, ila chumba cha daktari kinatoa majibu kwa Raulin, sio malaria iliyokuwa inakutatiza, ila wewe ni mjamzito. Kisukari kikampanda, naweza vipi kushika mimba na mume wangu yupo kitandani? Ila akili zikamrudia kuwa aliye mbele yake ni daktari na kumuomba amtunzie siri hiyo ibaki kuwa ya kwao wawili. Haina haja ya kusubiri majibu, inabidi yafike kwa Nelson kupewa taarifa. Mwamba anang'aka kinoma, nilikwambia tutumie kinga na ukadai utamu utapungua. Sasa sihitaji kusikia habari hizi tena Raulin. Bibi anabaki kulia tu, nitaiweka wapi sura yangu na nitamwambia vipi mume wangu kuwa mimi ni mjamzito aliyakuwa sijashiriki naye? Hazikupita siku, Mike akaruhusiwa kutoka hospitali baada ya kukaa muda mrefu kwa matibabu. Ila ndani ya mjengo Raulin anampa taarifa Doris kuwa hahitajiki tena ndani ya huo mjengo. Wanamshukuru kwa kazi yake iliyotukuka na muda aliyoitumikia nyumba hiyo. Doris afanye nini zaidi ya kushukuru? Usiku muda wa utakula ndo unile umewadia. Lauren amemmisi kinoma mume wake. Ila Mike anamtuliza na kumweleza kuwa kesho atampea vile atakavyo, kwa leo amwache apumzike tu. Kumekucha, ila leo ni kwa tofauti kidogo, ni birthday party ya Raulin. Keki ikakatwa na marafiki wakafurahi kinoma kwa cheers kugongwa. Ila Mike anawaambia kuwa nina surprise na surprise hii ni kwa ajili yako mpenzi wangu Lauren. Kimuemue kikampanda bidada kutaka kujua, ila mwamba anaita askari ndani ya nyumba. Askari tena? Mwamba kuchukua raundi pia akamuita Doris. Raulin akastaajabu. Baby, haya unaonifanyia ni maigizo au ni vichekesho? Mike hakutaka kujibu swala lolote lile, akachomoa pete na kumuuliza Doris, upo tayari kuolewa na mlemavu? Doris akakubali bila pingamizi la aina yoyote. Ila haya mapichapicha Raulin haelewi kabisa. Basi sawa, nimekubali. Malizeni kufanya vituko vyenu alafu mtatuambia. Mike akamwonyesha Raulin anachokifanya si mzaha hata kidogo. Akaiwasha runinga na kuwaonyesha yale maovu yote waliokuwa akiyafanya ndani ya nyumba yake. Rita aamini kumuona Nelson akiwa utupu na rafiki yake Lauren, tena ndani ya nyumba ya rafiki yake. Mike anamweleza Raulin kuwa nafahamu kuwa we ni mjamzito na hata usiku wa jana ulikuwa unanilazimisha tushiriki tendo ili uniambie huo ujauzito ulionao kuwa ni wa kwangu mimi. Naelewa kila aina ya ushenzi mliokuwa mkiufanya humo ndani. Niliweka kamera za siri bila ya mtu yeyote kujua. Aise, sio poa kabisa. Raulin limemshuka na ajui wapi pa kushika. Mwisho wa ubaya siku zote huwa ni aibu. Afanye nini Nelson na Raulin zaidi ya kukokotwa na mapolisi? Ndani inabaki kuwa furaha ya watu wawili kwa Doris pamoja na Mike kufurahia ukurasa wao mpya. Inaitwa A Cheating Wife, moja kati ya movie kali zaidi kutoka Nigeria. Unatakiwa kuitafuta uweze kuketi chini kitako kuitazama kwa umakini zaidi. Mambo haya yanatokea sana katika zama hizi, hatujui katika hizo zama ambazo sisi hatukuwahi kuishi. Hii ni Wispoti Recap, imesogezwa kwa sauti ya mamlaka J wa Mipango, na kukumbusha tu kama bado hujasubscribe basi hakikisha unafanya hivyo na turn on notification bell ili uwe wa kwanza kupokea movie mpya pindi zinapopandishwa kwenye chaneli yako pendwa ya Wispoti Recap. Share, like, comment. I'm out.